This country must be a country of the rule of law. So wasijaribu tena. Watanipata town. Si ni kweli? Tutakuwa hapo. Tutachunga mali ya wananchi. Umefungua duka yako, umeinvest, watu wanaingia wanachukua vitu. That is criminal behavior and those are criminals and they will be treated as such.
Ojwang aliuliwa ndio Nairobi iangamizwe. Sakaja, umepatiwa point. Panga vijana na polisi, ule anakuja kuleta ujinga, tutamenyana. Wakale ya mwisho, Wakale, mnanisikia vizuri? Mimi nakuambia kama Raila angekuwa rais, alafu watu wanaleta nyenyenye, ni makofi. Nyinyi mnaleta mchezo. Huyu kijana ni wenyu. If you cannot protect William Ruto, shauri yenu.
Wenye tunawaambia daily bana. Hatutaki mchezo hapa CBD. Hautakuja hapa in the name of maandamano tunataka kuharibia watu biashara. Ushakuja na tuna patrol.
Ule anataka kuja maandamano yake akuje maandamano, lakini usijaribu kugusa
biashara ya Kenya.
Iko inachukua, iko rada, iko rada. Halo, halo.
Ne. Ala, ne.
Igwe! Igwe! Siku zote, siku zote. Igwe! Gavana Igwe! Sakaja! Tumelinda jiji. Na tuwaogopi, wakuje sasa. Wakuje! Wakuje sasa.
Ala. Guy. Wow.
Juzi wamelia ati sijui Sakaja ameleta vijana wachache na rungu hapo na nini ati hapa Nairobi kuwafukuza fukuza. Wacha niwaambie kutoka hapa Sigor, kama mnafikiri hawa vijana wachache wamekuja Nairobi na rungu Ndio wameletea hii shida, mkuje wiki ijayo ndio mjue vijana ya Pokot wako wapi. Vijana mko wangapi wako tayari kudefend serikali?
I have never and will never sponsor violence of any kind. My entire political life has been anchored on Siasa Safi, which upholds human dignity, the rule of law, and the democratic rights of every Kenyan. I have never used violence to gain power, and I never will.
Kama kuna tu mtu nilikosea kwa njia moja ama ingine, naomba msamaha. Na mimi ni content creator tu kama vile nyinyi pia ni ma content creator. Niko chini ya magoti yangu. Kofia pia nimewatolea majenzi. Sina ubaya. Naomba tu kama kuna mtu nimemkosea, tafuteni tu mahali kwa roho zenu mnisamee.
President Ruto, the ultimate security and welfare of the people of Kenya rests in your hands. Please don't send us to the state where Haiti is. When you allow goons to come and disperse peaceful demonstrators on the streets, you are sending us to Haiti. Please stop that. You have the ability to stop. If you wanted to stop it, you will stop it even today.
So we're hoping that on Wednesday they don't send goons. But if they do send goons, we're going to be ready for them.
Watu si wa huku bana. Hawa watu si wa huku. Hiyo ni mita 12 inaungua hapo, hiyo D-Max.
Wamechoma hapa.
Hadi wako escorted na karao.
Hiyo ndio situation iko Nairobi CBD hapa kwa hii flyover. Ona venye wanaiba maduka za watu.
Hizo vitu zangu mumechukua, nitawanyima peace for your generation and generation and generation. Nĩ tondũ tangu mamangu anizae ndirĩ ndetukania, ndũraga hoyaga Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na angĩkorwo Ngai nĩ ngũhoyaga ũnjokerie kĩndũ na kĩngĩ. Kama Mungu wewe ndio ninaombaga, na unajua kabisa kabisa biũ biũ Ngai we niwe hoyaga na ndĩ pure. Mungu nirejeshe kyangu na ingine. Ũguo noguo nguga, sina nguvu, ndirĩ na hinya na ndirĩ na ũhoti. Darling, nimetolewa kwa bedroom, eh? Na jamani nachukuliaga cover anaitwa Junior.
The Inspector General, because alitufail, alituambia business tusijaribu kutafuta watu walinde mali zetu, because tumezoea kuwa tunatafuta vijana wanalinda mali zetu, lakini alituambia tusijaribu kufanya hivyo na tukamsikia. Saa hii ni sisi wenyewe tunaumia because tungelinda kama vyenye tumezoea, hii mambo zingine hazikujafanyika. Kwa hivyo hii ni kitu imekuwa connection from the national government huko juu, na mtu anastahili hata kuwa mko nyumbani ni Murkomen, because badala kuwa anafanya mambo ya security ni political peke yake.
What unfolded yesterday was not a protest. It was terrorism disguised as dissent. There was no peaceful demonstration. It was riots, chaos, and anarchy. All these goons who were brought all the way from Murang'a, some of them were brought from Nyeri, some were brought from Kirinyaga, almost of these goons were left in town. Some were left in Thika Road. And so as they were going back home, they caused immense havoc last night in Thika town. So we know them, and Kenyans know them. And I'm no doubt they will start running around the country with their propaganda, the usual. Oh, we are being targeted, our cousins are being targeted. It will not take long before you will see them making the noise. I thank you, our police officer, for a job well done against the extreme provocation. And some police stations were attacked by thugs. And their mission was just to get The guns and police uniform. Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Mtu yoyote. Hapana. Mtu yoyote atajaribu bunduki. Wa msaada ni sawa, mtu mwenye anataka kuchungwa ni sawa, mtu mwenye anaripoti wakora ni sawa, lakini mtu mwenye anajaribu kuenda kuiba bunduki, ati anaenda kunyang'anya polisi bunduki, atashika mtu ananyang'anya bunduki. Hapa mtu mwenye anatupiwa mawe polisi anataka kuua polisi, ati atakuja kubembelezwa? Unafikiria bunduki ni mandazi?